Nafurahi pia kukutana na wewe. Nakumbuka hata mara kwanza nilikwambia mimi ukiachilia mambo yote, mimi nilikuwa ni shabiki yako mkubwa sana.
Kabisa. Wengi hawajui by the way.
Fahamu mimi nilikuwa ni shabiki mkubwa sana wa kipindi chako cha Sitosahau.
Sitosahau.
Yaani mpaka nilikuwa naweza kuagizia wale watu ambao walikuwa na waoji.
Oh, unaona sasa.
Sijui kuna jamaa alifunguaga mapipa ule kwenye maji. Kuna jamaa, yani nakumbuka story nyingi. Unajua kipindi nafika hapa, siongee uongo, nilikuwa namsimulia videographer wangu kwenye gari. Ulivyokuwa unatupokea pale unatuelekeza. Nikamwambia umeona bro, vijana wengi wa sasa hivi hawamfahamu. Kwa sababu yani hawafahamu ile nafasi yake ya nyuma. Ile alikuwa anachukua masikio ya watu wengi sana kusikiliza kipindi chake.
Sana, sana.
Kwa nini urudishi ile kitu?
Wengi wanataka irudi, lakini na wewe kwa sababu umesema itaongeza nguvu. So huko mbele ya safari, mbele ya safari tutafanya.
Mimi natamani irudi. Ile ni kitu kubwa sana. Kwa sababu gani?
Yeah.
Sitaki kuamini kwa kipindi kile ndo kulikuwa na watu wengi wanatamani kuzamia nchi za watu.
Oh yeah.
Au labda tulikuwa wanataka kwenda Brazil au South Africa. Mimi naamini hadi sasa hivi kuna vijana wenye hizo tamaa na matamanio ya kwenda huko.
Wengi sana, wengi sana.
Wengine wanafanikiwa, lakini wengine wanafeli. Mimi na rafiki yangu alikuwa anaitwa Hashim. Jina lake jingine anaitwa Kanye West.
Okay.
Alikuwa ananifundisha English course. Kwa mwalimu mzuri tu wa Kiingereza. Hajawahi kusoma hata darasa moja.
Okay.
Lakini alivyopata umri wa utu uzima, yeye akaenda moja kwa moja kusoma kozi ya Kiingereza. Akanajua kuandika Kiingereza na kukizungumza vizuri. Huwezi amini Kiswahili unaweza kumwambia kiandike hapa akateseka. Ila Kizungu anakielezea vizuri. Nakumbuka mwaka 2000 kama na 15 16 akatimka zake South Africa. Hadi leo hatuna mawasiliano.
Oh.
Nakumbuka mara mwisho niingia Facebook kumsearch, nikaona picha yake moja ya mwisho kaposti muda mrefu sana.
Okay.
So kupitia yale anakuaga masomo pia. Tuna rafiki yetu mwingine anaitwa Shabani.
Yeah, man.
Ila jina lake maarufu alikuwa anaitwa Osama, naye pia yuko South Africa. Lakini huyo Shabani sasa hivi anafikisha hata miaka 10 kwa sababu ni muda mrefu sana.
Oh. Okay.
Lakini hatufahamu kama yuko hai au amefariki. So kupitiaga kipindi chako tulikuwa tunajua vitu vingi, tunajua watu kumbe na struggle hivi.
Yeah, man. Yeah.
Kuna siku ulisimuliaga hadithi ya jamaa alikula miogo sijui na wenzake.
Yeah, una kumbukumbu nzuri sana.
Mimi nakumbuka vitu vingi sana bro.
Sana.
Nakumbuka huyo kuna jamaa sijui alikuwa amefungwa mapipa akarushwa kwenye maji, wamerushwa mapipa na mkate. Sijui kile yani nakumbuka vitu vingi. Zile zilikuwa zinaongeza kitu.
Sure.
Trust me, kumsimulia mtu story yenye uhalisia inamjenga sana kibinadamu.
Sana, sana, sana.
Inamfungua upeo. Mbali na hivyo vyote anapata, sijui niseme mnahitaji nyinyi wasomi IQ sijui inapanuka, akili yake inapanuka, maarifa yanaongezeka.
Yeah. Maarifa anapata zaidi. Yeah.
So kwa sisi ambao wapenzi sana, kama mimi ni mpenzi sana kusikiza story, hadithi kupitia, kwa sababu sometime natumia maneno kuyaweka kwenye kazi zangu.
Oh, yeah. Yes.
Lakini sometime najifunza vitu ambavyo kesho na kesho kutwa inaweza ikawa hadithi nzuri kwa watoto wangu na wajukuu zangu panapo hai inshallah.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo napenda kusikia hivyo vitu, na pengine sio mimi peke yangu, labda nawasemea na watu wengi ambao.
Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo tafadhali sana.
Basi hilo nimelipokea, nitalifanyia kazi.
Asante. Nashukuru sana.
Au sio?
Mungu akubariki sana.
Na wewe pia.